Bora hata ulivyorudi. Nilichokuagiza kiko wapi?
Hiki hapa mke wangu.
Muda wote huo nakuagiza unapitia wapi?
Sasa tunajua Sawa, nakuomba nisamehe. Sasa hizi kwanza.
Sawa.
Wema.
Poa bwana.
Shauri.
Marhaba.
Bora ulizia maembe.
Nilichokuagiza kiko wapi?
Hiki hapa mke wangu.
Muda wote huo nakuagiza unapitia wapi?
Sasa tunajua Sawa, nakuomba nisamehe.
Yaani kila wakati nakuagiza unaenda na mambo yako. Kwanza na hamu ya maembe imeshaniisha. Nataka udongo.
Mama, nimetoka sehemu barabarani. Tena wafanya kazi ya kuniagiza udongo, nirudi tena barabarani.
Sitaki maneno mengi. Mume wangu nataka udongo.
Lakini mama, hebu wewe subiri kwanza. Maduka yenyewe unajua yako mbali. Sasa muda wa kwanza utafuta barabara tena nirudi tena barabarani huko Chalinze. Tena nirudi huku. Si kazi nyingine.
Nilikuagiza maembe saa ngapi? Ndio nataka maembe, nataka udongo sasa.
Sawa. Yaani kwa nirudi tena barabarani.
Mimi sijajua naenda kuchukulia wapi.
Licha ya kutaka udongo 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 udongo. Takuletea lakini aka katoto kako aka kanipa changamoto sana. Ah.
Mwanao pia lakini.
Sawa, najua hata kama ni mwanangu, lakini lazima na mimi mtazame muda gani napata kupumzika.
Sitaki kelele mimi bana, nataka udongo.
Kwa hiyo sasa naenda kula nani? Kwa ndio uniagiza.
Labda tangu kama utarudisha huko mimi sijui, ila mimi nataka udongo.
Bwana, hizi balaa nyingine hizi bwana.
Mimi sitaki kujua. Nachotaka mimi ni udongo.
Sema na katoto kako haka.
Ni mwanao lakini.
Sawa, hata kama. Ah.
Muda wote unaagizwa, uleti kwa wakati. Sijui unataka nini yani.
Ah, Faida. Wow. Oh, mwanangu mzima. Mama yuko wapi? Mwanangu. Umekuwa wewe. Mbona umekuwa mama hivyo? Ah, amekuwa huyu jamani, kakua huyu.
Jamani.
Jamani, wow.
Jamani mdogo wangu.
Kitambo eti. Mpaka Faida kakua hivi.
Cheki ulivyokuwa kubwa. Ni mwamisi.
Ngoja nje kujisomea.
Haya mwanangu kajisomee.
Ana akili Faida kakua dada.
Nakwambia napenda kusoma huyo.
Nimemwona pale basi mwenyewe kakua kama mama huyu.
Ndio mwanangu.
Ni hatari.
Karibuni shoga zangu.
Asante.
Wadogo zangu mimi mwenyewe.
Jamani. Muda nilivyokumisi wewe Lucy.
Naendeleaje? Mmenimisi kama nilivyohamisi kweli?
Muongo wewe nyumbani unarudi.
Nimewamisi nyie.
Ah, wewe uongo.
Tena. Ndugu wangu hata uniamini.
Yo, ukipigiwa simu upatikani.
Simu yangu imekufa. Nasubiria shemeji yenu akitoka huko kazini.
Maana ya kukaa mjini nini shida?
Ndo nasubiria shemeji yenu akirudi huko ndo napiga simu.
Mpaka simu
Haya baba.
analalamika huyo. Lucy dada yenu haji kunisalimia hivi na hivi.
Nini shida?
Huyu sasa mwenzako huyo hapa anajifanya mnafiki. Anachocheaga mada huyo.
Tena?
Hey, anachochea mada huyo.
Anasemaje?
Anasema hivi, wewe dada akafika mjini huko kuja kukusalimia huko anaweza.
Jamani, nitakuja.
Wewe dada wewe. Naona maneno yanazidi kuwa mengi, tumbo huku ni mwenzako minyoo inarukaruka.
Ah, tulia bana.
Ha? Kwa nafikiri nimekuja hapa mimi ni story na kula.
Basi subiri, hamna chakula, shemeji yenu anakuja kupika.
Shemeji?
Ndiyo shemeji.
Ah.
Kwani kuna shida gani?
Hebu nicheke kwanza.
Shemeji anakuja kupika, anakuja sasa hivi, nyewe tulieni bana.
Wewe dada ameoa ameolewa?
Tulieni. Hata kama kaoa, nani apike hapa?
Ndio mnasemaga tumeachika.
Tuliachika wapi dada?
Oh.
Nyie subirini shemeji.
Sisi watoto wa kike jamani tunaingia kuandika.
Sasa dada bana wewe. Umefika au anakuja shemeji yenu, linakuja huko bana kupiga kuja kupika.
Sasa jamani atoke mkaka watu kachoka kutoka kazini.
Mimi mama bana.
Hata kama ndo mimba jamani basi nimpelekeshe.
Hata yanihusu.
Au mimba inakusumbua ndugu.
Nyie tulieni, linakuja huko bana. Ah.
Lina.
Ndio.
Ndugu yangu haya makubwa. Linakuja.
Ndio, linakuja kupika hapo sasa hivi.
Shemeji kapatikana.
Nini sasa?
Bana wewe mimi mpaka nimsubirie shemeji mimi njaa za kwenda niuma.
Ah we, asiingie mtu jikoni pale.
Dada.
Tutagombana, anakuja kupika shemeji yenu.
Jamani yani hata huu upepo unanipiga naona kama unaniongezea njaa.
Yaani upepo unakuongezea wewe njaa.
Kumbe unauliza majibu maswali.
Ukajua maji ya baridi ndio yatakuongezea njaa.
Wewe.
Upepo.
Sema dada kuna ungekuwa na njaa ungehisi kama sisi. Sema huyu hapa, amna sema mume wake huyu kamdekeza sana mimi najua.
Hata nikiwa na njaa ndo nifanyaje sasa? Amna.
Kamdekeza. Mpaka mwanaume kisha msubiri mwanaume hajapike hapa. Wow, pumbavu nafanya.
Sasa afanyeje? Atoke huko aje apike.
Kwa hiyo shemeji anakuja saa ngapi?
Anakuja sasa hivi. Muda sio mrefu.
Kwa sisi tunakaa tumsubirie yeye kwa hiyo.
Ndio muda wa kutoka kazini, ndio.
Okay. Kama mama basi alikuwa malezi, mama naona kwenye kufunda wewe.
Aje apike bana. Alimdekeza mama.
Alikosea kidogo.
Alimdekeza na kati alikuwa ananichapa kuliko nyie.
Ndio.
Ah we subutu.
Ungepata kuchapa usiku. Alafu mama Esther anakusaidia habari. Anapati hata tukiongea sana kazi gani mama. Ila anataka zawadi.
Zawadi tena.
Kasema naomba nimsaimieni sasa sana Lucy na ila zawadi mje nayo mkononi.
Watu wengine. Sio mimi nilikuwa shoga yake mwenyewe.
Hiyo kwa sababu ya zawadi hiyo.
Mimi hapa.
Ila kweli dada.
Hiyo kwa sababu ya zawadi shoga.
Kweli.
Shemeji yako shafika.
Habari za hapa?
Salama shemu, karibu.
Asante, kwema.
Kwema.
Bora tu ulivyokuja. Pole.
Asante.
Mume wangu, mashemeji zako wanakusubiria ukawapikie.
Tena.
Kumbe je?
Hata kupumzika sijapumzika.
Sasa ulikuwa unataka wapikie nani? Walikuwa wanakusubiria wewe.
Ah, sawa, haina shida. Nitaenda kupika mke wangu.
Haya, ndio ukawapikie.
Ile sabuni niende nayo au nikuachie?
Nipelekea hapo ndani.
Ah, shem sie tupo.
Haya, haina shida, ngoja nikatoe diko.
Aya.
Mume wangu, fanya haraka eh. Wana njaa sana.
Ah, sawa, nimekuelewa.
Nini?
Basi uone hata na haya bwana.
Haya.
Ah. Mbona unataka kumwibisha mama yetu kwamba kumfunza wewe?